Ehe, tuna mdogo wetu ambao mama yetu alimuokota tangu akiwa mdogo, tukamwandikisha pale serikali za mitaa, tukawa tunakulia naye pale nyumbani, yani mpaka alipokuwa binti akapata mimba, akaa na miaka 5.
Alimwokota akiwa na umri gani?
Kwa hiyo akaa anakaa pale pale, tukampa sisi jina, maana sisi ni Waislamu, kabidi tumpe jina la Kiislamu la kwetu, tena la kwangu.
Wa kike.
Akaitwa Latifa mdogo, mimi Latifa mkubwa. Tumekaa naye pale akapata mimba, mtoto tukawa tunamlea. Baadaye yule baba mtoto akaja akamchukua yule mtoto yule akaenda kutafuta maisha, akaa anakaa Kitunda huko. Yule sasa yule binti ehe, Kitunda na baba yake.
Yeye msichana na kazi kutandika. Mwanae kachukuliwa na baba yake.
Baada ya hapo sasa akaa anakuja kwangu, maana mimi nimeolewa Lugalo. Akaa anakuja kwangu, anakaa siku 3 siku 4. Mara ya mwisho akanambia, dada, mimi nashughulikia passport naenda India. Nikamwambia, India unaenda kufanya nini? Mimi nasikia kila siku hapa kwenye vyombo vya habari wanateswa huko wasichana wa kazi, unaenda kufanya nini? Nasema rafiki yangu yuko kule kanitafutia kazi. Nikamwambia kama unaenda. Tukaa kimya sasa, tumepotezana miezi kama 3. Akaja piga simu, kumbe tayari ameshaenda huko India. Jana maana simu yangu mimi imeharibika, na Isa kana anatafuta hanipati. Huyu dada yetu mkubwa akaa anapostia picha kule, ana rafiki yake ambaye alimuita akafanye kazi. Kwa hiyo rafiki yake sasa hatujui alifanya nini yeye na rafiki yake, maana bado tupo naye kwenye mawasiliano. Yule rafiki yake kamng'ata mwili mzima, ambaye alikuwa anafanya kazi kwake. Sasa ni Mtanzania.
Ni rafiki yake.
Ni Mtanzania na ametutumia picha zake huyo dada. Kwa hiyo kule amempiga mwili mzima, amemng'ata, yani hana hali, kichwa kimevimba, kama ulivyoona zile picha zingine tunazo hapo. Kwa hiyo kuna Mtanzania ambayo yupo kule ndo kamchukua, amemuhifadhi, amemficha hiyo sehemu huko India, kwa sababu yule bado anamtafuta, anadai anataka kumuua kabisa huyo dada.
Kwa kufanya nini?
Hatujui sasa mpaka sasa hivi hatujui, ndo bado tupo kwenye mawasiliano. Yeye anatuambia tu nendeni kwenye vyombo vya habari, mimi nipate kutoka humu ndani nipate kurudi, maana yule anataka kuniua. Na huyo Mtanzania kumtoa nje sasa anaogopa, na hapa katupostia tena picha, yani ndo kazidi
Anaogopa kwa sababu kaumia.
Kwa sababu yule mtu akimuona naye kwake.
anamtafuta bado atamuua. Na sasa hivi sasa ukiangalia picha ambazo anazidi kutupostia, yani amezidi kuvimba, hajapata,
Kuvimba. Hajapata matibabu.
Yaani yuko ndani lakini hana matibabu.
yuko ndani. Kwa sisi hatuna jinsi, tuanzie wapi? Ndio tukaanza kuanzia huko ili tujue tufanyeje, yani ili tuweze kumpata au aweze kurudi. Maana yeye anaangalia tuhangaike ili aweze kurudi huko, kwa sababu kule kushakuwa kubaya.
Maana tunaambia hivi nenda balozi Tanzania.
Sasa sisi ndio maana tumefika hapa ili tujue yani ya msaada, yani tufanyeje, maana hatujui hata tutaanzia wapi.
Ila mna uhakika alikuwa anafanya kazi, maana India wasichana wanaenda kujiuza.
Sasa hapo ni kweli unavyosema,
Yeye jinsi nilivyomuuliza kwenye mimi nilikuwa naongelea kwenye message sasa. Akanambiaje? Nikamwambia wewe India umefuata nini? Akamwambia India nimeenda kufanya kazi. Kazi kwa nani? Nikasema huyo mtu ambaye anafanya kazi kwake ndio alinipiga na ndio alinitoa huku. Ni Mtanzania naye mtu.
Mwanamke
Mwanamke.
mwanamke tunaye hapo ni Mtanzania ametupostia.
Ni Mtanzania ndio alomtoa huku Tanzania na kumpeleka huko India kufanya kazi.
anaweza kutuma namba za huyo mtu.
Tunazo.
Alituma.
Hamjaongea naye dada Mtanzania.
Hatujaongea naye.
Bado hujaongea napo.
Katuma hivi tunavyokuja hivi tukakutumia hizo namba.
Yaani tumefika hapa Clouds ndo ametutumia hizo namba za huyo Mtanzania.
Huyo bwana ile bosi yake.
Huyo bosi wake ambaye alimngatangata hivyo na kumpiga mwili mzima. Yaani maanake sisi wale wana mawasiliano marefu mpaka kuelewana. Yule dada ndo alimuita kutoka Tanzania kwenda India. Kwa hiyo kazi wanayofanya sisi pia hatuwezi kujua.
Na kurudi huku inashindikana kwa sababu gani? Passport anayo yule dada. Kwa hiyo yeye yuko pale kwa mtu kamficha tu hivi hivi na passport yeye anataka kuondokea.
Basi angempeleka tu hospitali.
Yule kaka ndio anaye Mtanzania anashindwa kumtoa mle ndani. Ndio alisema kwamba alipigia simu polisi wamfuate asubuhi, mpaka sasa hivi hana hata dalili ya polisi. Ndio bado yuko ndani. Yaani yule binti
Mama yetu si alikuwa mtu mkubwa mambo, yani alikuwa na uongozi fulani umoja wa kina mama CCM Kawe. Kwa hiyo alikuwa mtu mmoja maarufu sana. Kwa hiyo katika mtu akampeleka ule mtoto akamwambia nimemokota huyu mtoto lakini ana ndugu. Kwa hiyo ni Msoma. Kwa kweli mama yetu akatafuta tafuta.
na jinsi huyo binti alivyotoroka, alikuwa kakubwa kubwa, akasemaje kwamba alikimbia kukeketwa. Kwa hiyo akaamua kutoroka. Mama alipofika pale akampeka polisi, akampeka serikali ya mitaa, akamwambia basi kaa nayo. Kwa hiyo tukamlea kama mtoto mpaka mama alipofariki. Mama sasa hivi tangu afa ya miaka 4. Tumelea kama ndugu yetu mpaka mama anakufa, mpaka hivi alipokufa mama ndo sasa wote tulishatimka, nyumba ibaki yenyewe.
Na sisi ndio ndugu yetu sana.
Na yeye ndo katafuta chumba chake anaishi. Kwa hiyo bado mahusiano kama ndugu vile vile, na watu wengi kama wanajua hivi.
Hapo mara mwisho alikuja kwangu, unajua mimi nakaruga, nilimwambia usiende.
Ulimwambia asiende.
Nilimkataza. Unasikia dana ndagia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mlipokuwa hivi mkikaa mkiongea naye kipindi hicho yuko mdogo, labda mamako yuko wapi, ni hajawahi kuwaeleza?
Yaani zaidi ya kwamba yuko Musoma, lakini kuna mida kuna siku maana mimi ndio niko naye karibu sana. Aliniambia hivi naenda Musoma. Hatujawahi kumjua kwa sababu sisi tumemlea tangia mdogo. Kwa hiyo hatumjui hata ndugu yake hata mmoja. Nilimwambia mimi usiende, mimi nasikiza kila siku watu wanavyopata shida, lakini hakunielewa.
Yaje? Nikamwambia wewe India umefuata nini? Akamwambia India nimeenda kufanya kazi. Kazi kwa nani? Nikasema huyo mtu ambaye anafanya kazi kwake ndio alinipiga na ndio alinitoa huku. Ni Mtanzania naye mtu.
Mwanamke
Mwanamke.
Mwanamke tunaye hapo ni Mtanzania ametupostia.
Ni Mtanzania ndio alomtoa huku Tanzania na kumpeleka huko India kufanya kazi.
anaweza kutuma namba za huyo mtu.
Tunazo.
Alituma.
Hamjaongea naye dada Mtanzania?
Hatujaongea naye. Kasituma hivi tunapokuja hivi
Yaani tumefika hapa Clouds ndo ametutumia hizo namba za huyo Mtanzania.
Huyo bwana ile bosi yake.
Huyo bosi wake ambaye alimngatangata hivyo na kumpiga mwili mzima. Yaani maanake sisi wale wana mawasiliano marefu mpaka kuelewana. Yule dada ndo alimuita kutoka Tanzania kwenda India. Kwa hiyo kazi wanayofanya sisi pia hatuwezi kujua.
na kurudi huku imeshindikana kwa sababu gani? Pasipoti anayo yule dada. Kwa hiyo yeye yuko pale kwa mtu kamficha tu hivi hivi na pasipoti yeye anataka kuondokea.
Basi angepeleka tu hospitali.
Yule kaka ndio anaye Mtanzania anashindwa kumtoa.
Hatujui, ndo bado tupo kwenye mawasiliano. Yeye anatuambia tu endeni kwenye vyombo vya habari mimi nipate kutoka humu ndani nipate kurudi. Maana yule anataka kuniua. Na huyo Mtanzania kumtoa nje sasa anaogopa, na hapa katupostia tena picha, yani ndo kazidi.
Anaogopa kwa sababu kaumia.
Kwa sababu yule mtu akimuona naye kwake.
Anamtafuta bado. Atamuua. Na sasa hivi sasa ukiangalia picha ambazo anazidi kutupostia, yani amezidi kuvimba.
Kuvimba. Hajapata matibabu.
Hajapata, yuko ndani.
Yaani yuko ndani na matibabu.
Kwa sisi hatuna jinsi, tuanzie wapi? Ndio tukaanza kuanzia huko ili tujue tufanyeje yani, ili tuweze kumpata au aweze kurudi. Maana yeye anaangalia tuhangaike ili aweze kurudi huko kwa sababu kule kushakuwa kubaya.
Maana tunaambia nenda balozi Tanzania.
Sasa sisi ndio maana tumefika hapa ili tujue yani ya msaada, yani tufanyeje, maana hatujui hata tutaanzia wapi.
Ila mna uhakika alikuwa anafanya kazi, maana India wasichana wanaenda kujiuza.
Sasa hapo ni kweli unavyosema
Yeye jinsi nilivyomuuliza kwenye mimi nilikuwa naongea kwenye message sasa, akaniambia mle ndani. Ndio alisema kwamba alipigia simu polisi wamfuate asubuhi, mpaka sasa hivi hana dalili ya polisi. Ndio bado yuko ndani. Yaani yule binti
mama yetu sisi alikuwa mtu mkubwa mambo, yani alikuwa na uongozi fulani umoja wa kina mama CCM Kawe. Kwa hiyo alikuwa mtu mmoja maarufu sana. Kwa hiyo katika mtu akampeleka ule mtoto akamwambia nimemokota huyu mtoto lakini ana ndugu. Kwa hiyo ni Msoma. Kwa kweli mama yetu akatafuta tafuta.
na jinsi huyo binti alivyotoroka, alikuwa kakubwa kubwa, akasemaje kwamba alikimbia kukeketwa. Kwa hiyo akaamua kutoroka. Mama alipofika pale akampeka polisi, akampeka serikali ya mitaa, akamwambia basi kaa nayo. Kwa hiyo tukamlea kama mtoto mpaka mama alipofariki. Mama sasa hivi tangu afa ya miaka 4. Tumelea kama ndugu yetu mpaka mama anakufa, mpaka hivi alipokufa mama ndo sasa wote tulishatimka, nyumba ibaki yenyewe. Na yeye ndo akatafuta chumba chake akanaishi. Kwa hiyo bado mahusiano kama ndugu vile vile, na watu wengi kama wanajua hivi.
Tunaenda kufanya nini? Nasema rafiki yangu yuko kule kanitafutia kazi. Nikamwambia kama unaenda, tukawa kimya sasa, tumepotezana miezi kama mitatu. Akaja piga simu, kumbe tayari ameshaenda huko India. Jana maana simu yangu mimi imeharibika na Isa kana anatafuta hanipati. Huyu dada yetu mkubwa akawa anapostia picha kule, ana rafiki yake ambaye alimuita akafanye kazi. Kwa hiyo rafiki yake sasa hatujui alifanya nini yeye na rafiki yake, maana bado tupo naye kwenye mawasiliano. Yule rafiki yake kamng'ata mwili mzima ambaye alikuwa anafanya kazi kwake. Sasa ni Mtanzania.
Ni rafiki yake.
Ni Mtanzania na ametutumia picha zake huyo dada. Kwa hiyo kule amempiga mwili mzima, amemng'ata, yani hana hali, kichwa kimevimba, kama ulivyoona zile picha zingine tunazo hapo. Kwa hiyo kuna Mtanzania ambayo yupo kule ndo kamchukua, amemuhifadhi, amemficha hiyo sehemu huko India, kwa sababu yule bado anamtafuta, anadai anataka kumuua kabisa huyo dada.
Kwa kufanya nini?
Hatujui sasa mpaka sasa hivi. Ehe, tuna mdogo wetu ambao mama yetu alimuokota tangu akiwa mdogo, tukamwandikisha pale serikali za mitaa, tukawa tunakulia naye pale nyumbani, yani mpaka alipokuwa binti akapata mimba, akaa na miaka 5.
Alimwokota akiwa na umri gani?
Kwa hiyo akaa anakaa pale pale, tukampa sisi jina, maana sisi ni Waislamu, kabidi tumpe jina la Kiislamu la kwetu, tena la kwangu.
Wa kike.
Akaitwa Latifa mdogo, mimi Latifa mkubwa. Tumekaa naye pale akapata mimba mtoto, tukawa tunamlea. Baadaye yule baba mtoto akaja akamchukua yule mtoto yule akaenda kutafuta maisha, akaa anakaa Kitunda huko yule sasa yule binti Kitunda na baba yake.
Yeye msichana anakaa Kitandika. Mwanae kachukua na baba yake.
Baada ya hapo sasa akaa anakuja kwangu, maana mimi nimeolewa Lugalo. Akaa anakuja kwangu anakaa siku 3 siku 4. Mara ya mwisho akaniambia, dada, mimi nashughulikia passport naenda India. Nikamwambia India unaenda kufanya nini? Mimi nasikia kila siku hapa kwenye vyombo vya habari wanateswa huko wasichana wa kazi.